Karibu jioni yangu na Saleh Ali Jembe tupige na story namna ambavyo ameona Simba Sports Club kuendelea ubabe wake Afrika baada ya kuingia robo finali ya saba, lakini ikiwa ni robo finali ya shirikisho barani Afrika. Lakini Young Africans wao watakuwa na kibarua kigumu katika uwanja wao nyumbani dhidi ya USM Alger. Lakini pia anazungumza kuhusiana na barua ya CAF kuwafungia Simba mashabiki kutohudhuria mchezo wao dhidi ya Constantine. Tumekuwa tukiona yakitokea kwenye vilabu vikubwa barani Afrika ama nchi nyingine, lakini safari hii lungu limefika kwetu. Lakini jingine ni kuhusiana na mashindano ya CHAN kusogezwa mbele. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana.
Heri ya mwaka mpya.
Asante nawe pia. Heri ya mwaka mpya, leo tarehe nusu ya mwezi tayari. Mungu ni mwema.
Kwanza tuwapongeze Simba, wameendelea kuonyesha ukubwa wao barani Afrika. Wameingia robo finali ya saba kwenye mashindano ya CAF. Unazungumziaje ya hii rekodi yao? Lakini pia wamefuzu wakiwa bado na mchezo mmoja mkononi ambao anakuja kucheza na Constantine, mchezo ambao mtu anahitaji kuongoza kundi tu.
Kwanza niseme tunawapongeza kama usio tulivyowapongeza kwa sababu Simba wameipata hiyo nafasi baada ya kupata pointi 4 za ugenini. Mimi nilikuwa na hofu kubwa na Simba watafanya nini, kwa sababu kuna wakati nilikuwa sema angalau wakusanye pointi 3 katika zile mechi zao mbili au wapate sare zote mbili, kwa sababu sare ilikuwa inawatoa nje au inawatoa kwenye reli Bravos, alafu sare ilikuwa inawamaliza kabisa inawamaliza kabisa nani Sfaxien. Sasa wao wamekwenda wamekusanya pointi 4 wakati walikuwa wanatakiwa wakusanye pointi 6 kama wangeweza kushinda ugenini. Ni sehemu ya kuonyesha ukubwa wao, na bahati nzuri sana Simba kwa msimu huu wamecheza vizuri sana mechi zote muhimu ambazo ni kubwa zilizokuwa za hapa ndani na zilizokuwa za nje ya Tanzania, na sasa watakuwa na deni ya kulithibitisha hilo watapokuwa wanakutana na timu kutoka Algeria, timu ambayo pekee imewafunga kwenye kundi lao, timu ambayo ndio wanaogombea nao nafasi ya kukaa juu, kwa sababu kukaa juu kuna advantage nyingi sana. Unapoongoza group kwanza unailainisha robo finali yako, kwa sababu hautakutana na zile top team ambazo ziko kwenye magrupu. Mfano Zamalek umeona, tulikutana na nani wale Berkane, tayari wameshapata hiyo nafasi. Kwa hiyo utaepuka, unapoepuka wale maana unairahisisha robo finali na inaweza kukusaidia kwenda nusu finali. Ukiingia nusu finali kwenye michuano yoyote, iwe ni Confederation Cup au Champions League, unasema haina mwenyewe, kwa sababu kwenye nusu finali lazima hautawakwepa vigogo, lazima ukutane na vigogo. Kwa hiyo kama wewe kigogo utakutana na vigogo wenzako, kama wewe sio kigogo utakutana na vigogo ili uweze kwenda kupambana nao. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo Simba kwa hesabu zao wamezipiga vizuri sana. Sasa ni mechi ya mwisho ambayo wao watakuwa wamejipanga vipi. Bahati mbaya sana watacheza bila mashabiki. Kwa hiyo unaweza ukasema Simba ni kama vile almost watakuwa na mechi ya tatu ugenini. Kucheza na mashabiki ambao sio wa kwako au kucheza bila mashabiki ni sawa na kusema hauna mashabiki. Kwa hiyo mechi hii pia ambayo unaweza ukasema imesababishwa na baadhi ya mashabiki wao kufanya hizo vurugu uwanjani. Kwa hiyo Simba watacheza bila mashabiki, lakini bado hii haiwazuii wachezaji kuhakikisha wanafanya vizuri na kuisogeza timu kwenye nafasi ya kwanza.
Bado Simba inaendelea kujengwa, lakini hawajatoka kwenye ile status yao. Unadhani kipi ambacho kimewafanya Simba wasitoke nje ya status yao licha kuwa bado ni timu ngeni, wachezaji wengi ni wageni kwenye mashindano?
Mimi nafikiri hata mchezaji anapovaa jezi ya Simba, feeling yake ni kwamba amevaa jezi ya timu kubwa. Anapokuwa amehamia kutoka mfano labda tuchukulie Senegal au tuchukulie Cameroon au tuchukulie nchi nyingine yote Afrika unayoijua, feeling ya kwamba yeye yuko kwenye timu kubwa ataipata tu anapokuwa hapa Dar es Salaam au anapokuwa hapa Tanzania. Na wanaiona Simba inapotoka Dar es Salaam ikasafiri labda kwenda mkoani, mkoa wowote wanauona ule ukubwa wa Simba. Wakienda Kagera wataona, wakienda Mwanza wataona, wakienda Mbeya wataona. Kwa hiyo inamfanya mchezaji pia ajue kwamba timu anayetumikia ina malengo makubwa na inataka nini. Kwa hiyo lazima hata mchezaji mentality itabadilika, ingawa kuna wengine wanaanza mapema na kuna wengine inachukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hiyo tu imekuwa ni sehemu ya kuwafanya wachezaji waunganike kwa kutaka kupambana, na mwisho inakuwa ni msaada wa kurudisha ile status ya Simba. Lakini ukiangalia walivyoanza na walivyo sasa, kuna mabadiliko makubwa sana. Hata ukiona kwenye aina ya uchezaji, mechi ya Bravos ilikuwa ngumu, lakini ukiangalia kwenye zile heka heka za langoni Simba hawakuonyesha kama wako ugenini. Wamekosa mabao nafikiri mawili matatu, Ambao ulikuwa unaona kabisa ilikuwa ni timu ambayo haionyeshi kuogopa kwamba iko ugenini dhidi ya nani. Ilikuwa ina nidhamu ya ulinzi, lakini ilikuwa inashambulia kama timu ambayo inataka kushinda dhidi ya mwenyeji. Kwa hiyo hiyo ni sehemu pia ya kuwafanya wachezaji waone kwamba wanaitumikia timu kubwa, na ndio maana wanaweza wakapambana na mwisho wakiunganika pamoja wanarudi kwa Simba ile ile ambayo ni timu kubwa.
Wakati anakuja Elia Mpanzu, uliwaambia wana Simba wasitegemee kwamba Elia Mpanzu ndo mkombozi wa timu yao, lakini ni kama sasa wana Simba wanaanza kukuelewa. Lakini mwanzo waliamini kuja kwa Elia Mpanzu kila kitu kimekaa sawa, lakini wanamuona kama hana match fitness, lakini wanamuona kama Elia Mpanzu yule alomtarajia si yule ambao wanamtaka. Ni kwa sababu wameweka matumaini makubwa, wameshindwa kuifuata kauli yako.
Hapana, kauli zangu nyingi hazifuatwi. Na mara nyingi mimi nikiwaambia watu kuhusu mtu hawanielewi. Nilisema hata kuhusu Che Malone Fondoh, watu wakaona kama vile tunamsakama, lakini leo nimeona watu wote wanasema na wengine wanasema wameshamsamehe na kadhalika na kadhalika, watajuana wenyewe kwa sababu ni kwenye klabu yao. Lakini Mpanzu ataimarika baadaye. Mpanzu ametoka kwenye ligi ya chini ukifananisha na ligi yetu sisi. Kama umemsikia juzi kuna kocha amezungumzia kuhusiana na progress kubwa ya ligi ya Tanzania, na hata sasa hivi ukiangalia Simba na Yanga wanakwenda kucheza mechi za mwisho dhidi ya timu za wapi? Za kaskazini kutoka nchi Algeria. Na lakini wale wa Algeria wanakuja kwa tahadhari kubwa kwa sababu wanajua hizi ni timu za Tanzania. Kwa hiyo kuna heshima fulani tumeipata kutokana na ligi yetu namna jinsi ilivyokuwa. Mchezaji kama Mpanzu anapotoka kwao kuja kucheza Tanzania, kuna vitu anatakiwa waongeze. Kama ambavyo nisema kwa wachezaji wengine na wengine kwamba kuna vitu wanatakiwa taratibu waviongeze ili kuimarika zaidi. Mimi nimemwona ni mchezaji mzuri, lakini anahitaji muda, ataongezeka. Na hata sasa hivi ukiangalia, mimi kwangu namuona anapoanza na ule mpira, kuanza kutafuta nafasi au kutafuta sehemu ya kutoa mpira, atafanya vizuri, lakini final product ya Mpanzu imekuwa sio nzuri. Na ungeniambia ni mshauri, ningesema anatakiwa awe very calm, kwa sababu kuna wakati mwingine unamuona kama ana panic hivi, kwa sababu yale matumaini makubwa uliyoyasema, na yeye anakuwa anaona kama kile kitu hakitimii. Kwa unajikuta kisha pita yuko baada labda si mita 8 9, hamna nafasi nzuri, anajaribu kupiga shuti, na ukiangalia mashuti yake mengi yamepaa, yaliyofika kwa kipa mengi bado hayajawa na nguvu kama ni tishio. Kwa hiyo kuna vitu anatakiwa viboreshe na yeye taratibu, kwa sababu bado anapewa nafasi na kocha. Akishaanza kufunga au kutoa assists, basi maana yake mambo yataenda vizuri, lakini mchezaji ambaye naamini atawasaidia Simba.
Che Malone Fondoh, uliona barua yake kuomba msamaha wana Simba, lakini una nini la kuambia wana Simba kuhusiana na Che Malone, lakini pia una nini la kumwambia Che Malone?
Mimi bana, kwa wana Simba siwaambii lolote. Mimi namwambia yeye mwenyewe Che Malone kwamba mwanadamu yoyote mwenye makosa ya kujirudia huwa anatengeneza neno linaitwa makusudi. Yaani maana yake ukirudia tena kosa lile lile, kesho karudia lile lile, kesho kutwa karudia, afu unaendelea kuomba tu msamaha, itakuwa ni makusudi. Na makosa yanafanana sana. Ukiangalia Simba kwa aina ya uchezaji wao, unajua Simba, hebu hata wewe tafuta, hakuna mabao wamefungwa kimfumo. Mabao wanafungwa kwa individual mistakes, kwamba kosa la SALEH Jembe, kosa la Ali Mzuri, kosa si la fulani. Lakini ukihesabu sasa unakuta 80% hayo makosa yametoka kwa Che Malone. Anapaswa ajirekebishe. Yaani baada ya hili kama akirudia jingine tena, basi manake anawafanyia Simba makusudi. Lakini kama hatarudia tena, basi wataamini kwamba itakuwa ni bahati mbaya. Haiwezekani ikawa bahati mbaya ya pasi fupi. Kila siku unatoa pasi fupi tu. Na kuna mechi iliyopita ya nafikiri sikosi kama Sfaxien au nyingine tena, alitaka kuchoma na yenyewe hivyo. Ilibaki kidogo tu akaenda akarekebisha ile kosa yeye mwenyewe. Haiwezekani ikawa hivyo. Mwisho watu wakiona vile itakuwa ni makusudi sasa, maana ukitoka kwenye bahati mbaya huwa ni makusudi. Yaani ukiangalia kwenye geji ya bahati mbaya imeshasoma red, inaelekea makusudi.
Sawa, kwa mara ya kwanza timu zetu zinaenda kucheza.
Unajua wakiambia kama anavyowaambia wananuna kweli kweli, utafikiri wakikununia wao dunia ndio inakufa, yani haupati kitu chochote kwenye maisha. Mimi nawaambia ukweli, waache haya mambo. Haya mambo wanatakiwa wajirekebishe. Ukiangalia ndani ya misimu miwili au mitatu, Yanga imedaiwa, imefungiwa. Nafikiri kwa Tanzania Yanga imefungiwa mara nyingi kuliko klabu nyingine yoyote. Sasa wanataka tuanze kuziambia klabu nyingine badala ya Yanga kuambia. Tunaanza kuambia Yanga kwanza kwamba wanatakiwa wajirekebishe na wasitie klabu hasara. Hii ni hasara kwenye klabu, kwa sababu haya madeni unaposhindwa kesi, kama mtu ulikuwa anakudai labda dola 1000 inaongezeka kwa sababu si hela ya kesi, si hela ya nini na vitu vingine, inaongezeka, hasara inaingia kwenye klabu. Ni jambo baya, saa zingine inaweza kutengeneza hata hisia mbaya, labda kuna watu ndani yake wanafurahia au na wenyewe wanafaidika na hili. Kwa hiyo natakiwa walibadilishe na ili Yanga sasa ifocus sio kwenye madeni ya namna hii. Bora hata ungesema madeni walikopa kiwanja wanataka kutengeneza hostel. Yes.
Umeona nafasi ya Faisal kutoka nje kwa sasa kwa namna ambavyo performance yake ukimtia kwenye Mapinduzi kwenye ligi?
Kwa umri wake sio mbaya, lakini mi bado naona Faisal kama ameshachelewa tayari. Ana umri gani bwana?
20 na kitu.
Ungeniambia Afrika sawa, kwa Ulaya sidhani. Lakini ungeniambia kucheza kwenye klabu kubwa, mfano hapa nyumbani labda Simba sawa, lakini hata ukisema leo unataka kumpeleka Mamelodi, unataka kumpeleka Wydad, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, unataka kumpeleka klabu zote, hata Ahly ana kiwango cha kucheza Feisal. Lakini kwa Ulaya sasa hivi sidhani. Ulaya wanataka age kama hivyo, labda kina Mzize na wengine chini yake ndio wanatakiwa kwenda Ulaya kwenda kupambana kule. Na hata umeona mfano, umeona Barcelona ile inaisumbua Madrid, si unaona age ya watu waliopo pale. Ulaya ndo wanataka watu namna hiyo. Ukianza kumpeleka Feisal sasa hivi Ulaya, labda atoke hapa hapa abaki Afrika, kuna nchi nyingine hizo kwenye timu hizo kubwa kubwa zaidi, hapo itakuwa inawezekana.
Sasa imesogezwa mbele baada ya, kwa mujibu wa katibu mkuu.